Mwingine. So ili tuweze kuja kuwa na huduma kama hii, latest nimetumika na mchungaji mwingine for the course of 5 years. Akaniambia mimi ni mtu mwaminifu na sitakulet down. Amen. Kwanza akasababisha nilikuwa na kanisa, niko naye, nimefungua, ninaendelea naye, akaniambia badala ya ukae pale ukiteseka, we kuja we work together. Na ni kanisa moja kubwa sana, iko tu area hii, sitawaambia ni gani kwa kuzuia vita vya maneno. Na kwa hivyo I worked with him for 5 years. Baada ya kuwa na kumaliza 3 years, akaniambia nilikuahidi nitakufungulia kanisa, kuja. Tukaenda, ni hapa tu Githurai mahali fulani. Akaniambia hapa fanya kazi ya Bwana. Akanipatia washirika wangapi? Watatu. Na hata akaniambia na ciana ciaku, hata watoto wako wasikuja hapa, hao ni washirika wangu, tafuta washirika wako. Akaniruhusu tu mama tukue naye, tukaanza pale na iwe shangwe, tukaanza. Nakwambia wewe hujakuwa na kanisa ya watu watatu ukajua vile inakuwaga na stress. Na ujue bado wawili watakuwa na sababu leo hatukupatikana. Kwa hivyo tulikuwa watano, kwa hivyo wawili wanaweza kuwa off. So unakuta kwamba ni wakati mgumu sana. So tukaimba pale, tukaimba, tukimaliza miaka 2 Mungu akatubariki. Kanisa ikajaa watu. Ninao wawili hapa ambao wanajua namna hiyo. Baada ya kujaa watu, wakati imejaa watu na ameona sasa mambo iko mazuri, akaja na pasta mwingine akasema kuanzia leo pastor ya Joey, pastor ya Joey ni ũrĩkũ? Ti ũyũ ũngĩ, sijui jambo lingine. Asante. Mama aliposikia namna hiyo na akijua mahali tumepepetea kutoka mbali, aliacha kibeti yake akatoka akaenda. Amen. Lakini mimi nikabaki pale nikawa mvumilivu na wakanipatia nafasi ya kuongea kitu. Nikawaambia nina mashukuru na hata pastor ambaye amekuja on my behalf, nimeshukuru kwa sababu yako na ninajua utaendelea na kazi nzuri. God will bless you. Sasa nilipoenda nyumbani nikapata moto. Wewe na weko jeshi unaenda kumshukuru nini na hapana. Amen. So naye akafurahia kwa sababu ni mwerevu kuniliko, naye akaendelea. Na saa hiyo yeye kuna timu ya waimbaji, kuna nini, mambo ni mazuri sana. Akawa akinikaribisha kwa lunch hour. Nilipokaribia pale, kwa sababu ile kanisa nilikuwa na neema, maana nimetoka mbali na yeye, nikishikisha kigosho inashika. Yule mchungaji akaingia akakuta ni mimi ninaongoza, akawaka moto. Ndio baadaye hata alikuwa anauliza ibada itaisha namna gani? No mwili okay. Nikatumaniwa nikaambiwa nisiwahi rudi kule. Sikurudi. So baadaye the same case vile pastor yule niliyofanywa, naye akaja na kijana yake akasema kuma ũmũthĩ wewe niwe pastor ndio ndũngĩjua. Amen. Nataka kusema namna gani? Mwanadamu anaweza kukuleta down. Saa hii anaweza kukuinua, but the same mwanadamu anaweza kukuangusha. Amen. So God blessed us. Tulipotoka hatukuwa na lolote. Tulikuwa tumepeleka thermos yetu huko. Mama ananiambia, thermos yako wachana naye. Thaburia yako achana naye. Amen. Tukitembelewa na wageni, no thaburia ile yale. Amen. Lakini Mungu aliweza kutusaidia Na akatuwezesha. So when you know your God, you will not worry. Nobody will be able to frustrate you because God will be with you. He is the one who keeps covenant. Anatimiza maagano. Anatimiza maagano. Amen. Yeye atakuwa pamoja na wewe. Kile kizuri ni kujua ya kwamba yeye ni mwaminifu. Amen. Ningeomba siku hii ya leo iwe ni yako ya kuponya majeraha ambayo umepata. Watu wamekulet down, watu mmetembea nao, na watu ambao waliobarikiwa ni watu ambao wanahangaishwa sana. Unatembea na mtu baadaye anakuja. Hawa watu huteseka sana. Na kwa hivyo inawezekana katika maishani mwako umepitia mambo kama hayo, lakini usije ukawa na kujali. Endelea kumwamini Mungu huyu, endelea kumtegemea huyu Mungu, endelea kujishikilia kwa huyu Mungu. Kwa hivyo kwa hawa watu wote hakuna mtu huwa ninalawama na yeye, nimewasamehe wote. Ninasema kama mmoja alisema alikatwa mkono, akawa na uchungu, roho ya kujilipishia kisasi ikamuingia, lakini Mungu akanena na yeye akasema nimewasamehe wote. Akaimba wimbo akisema nimewasamehe wote, nami hata kama wamenipitishia kwa mauchungu, nimewasamehe wote. I've forgiven them all, kwa sababu nimejua natembea na Mungu mwaminifu. Simameni ili tuweze.